Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewataka viongozi wa taasisi za umma na zisizo za umma kuwa mabalozi wazuri katika kulipa kodi na kuhimiza watumishi walio chini yao kudai risiti wakati wote wanapofanya manunuzi ya bidhaa ili kujenga uchumi wa nchi. Mtanda ametoa kauli hiyo kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya mlipa kodi yaliyofanyika jijini Mwanza, huku akiupongeza uongozi wa TRA mkoa wa Mwanza kwa wazo lao la kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi waaminifu.
Hii inadhihirisha kwamba TRA inathamini mchango wa walipa kodi katika makusanyo ya mapato ambayo yanaiwezesha serikali yetu kutekeleza mambo mbalimbali yakiwemo uboreshaji wa huduma za afya, ulinzi na masuala mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu ya nchi yetu. Lakini nitumie fursa hii kukupongeza meneja na timu yako kwa sababu umeweza kukusanya shilingi bilioni 105.13 sawa na 105%. Hongera sana. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimeundwa, ukiona malengo yanafikiwa basi watumishi wa mamlaka ya mapato kweli wapo kazini. Hongereni sana watumishi wote. Lakini pia tunaambiwa kwamba kwa mwaka wastani wa mapato yanayokusanywa na TRA mkoa wa Mwanza ni shilingi bilioni 206. Lakini tunazungumzia zaidi hapa kodi za ndani. Na mimi nafahamu kwamba tuna kodi za ndani na kodi za forodha. Si ndio bwana? Na kodi za ndani tunafanya vizuri sana. Na nafikiri kitaifa sisi mkoa wa Mwanza kwa makusanyo ya kodi za ndani tunaweza kuwa namba 4 kitaifa. Kwa hivyo hii inaashiria kwamba mkoa wetu wa Mwanza na mamlaka ya mapato imejipanga vizuri. Kwa hiyo naendelea kukupongeza meneja wa TRA ya mkoa. Endeleeni kutoa elimu kwa walipa kodi. Endeleeni kuhakikisha kwamba mashine za EFD zinaendelea kutumika, na wale ambao wanakaidi sheria tuendelee kuwachukulia hatua za kisheria, lakini wale ambao wanahitaji elimu tuendelee kuwapa elimu, kwani elimu haina mwisho. Serikali itaendelea kuboresha sera na mazingira rafiki ya ukusanyaji wa kodi na kutoa miongozo yenye lengo la kurahisisha ukusanyaji wa kodi ili usilete usumbufu kwa walipa kodi na kwa wakusanyaji, ikiwa ni pamoja na kuiwezesha TRA kuweka miundombinu ya TEHAMA itakayorahisisha ulipaji wa kodi pamoja na kutatua changamoto mbalimbali za kikodi.
Faustini Mdesa ni meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Mwanza ameeleza kuwa ujio wa wazo hilo inadhihirisha kwamba TRA inathamini mchango wa walipa kodi katika makusanyo ya mapato ambayo yanaiwezesha serikali kuboresha huduma za kijamii ikiwa ni pamoja na maendeleo kwa taifa. Ameongeza kwa kusema kuna wafanyabiashara ambao sio waaminifu wanaowarubuni wateja kwa kuwashushia bei za bidhaa na huduma ili kuwapa risiti ya bei isiyo sahihi, hali inayochangia mapato mengi kupotea.
Mwaka jana wa 2023/24 mkoa wa Mwanza tumefanya vizuri, lakini pia kwa mwaka huu wa fedha ambao umeanza Julai 2024 mpaka leo tumeendelea kufanya vizuri na kila mwezi tumevuka malengo tuliyowekewa. Kwa hakika ufanisi huu si wetu Mamlaka ya Mapato Tanzania, ni ufanisi wa wafanyabiashara na walipa kodi wa mkoa wa Mwanza. Maana isingekuwa wao kutumia muda wao kufanya biashara na kutenga sehemu ya serikali kuiwasilisha kwetu, huenda sisi tusingeweza kuikusanya. Lakini kwa upande wa makusanyo ya Mamlaka ya Mapato kwa ujumla, katika kipindi hicho cha miezi 6 tuliweza kukusanya trilioni 16.5 kati ya lengo la trilioni 15.8. Kwa hiyo ni ufanisi mkubwa, na yote haya ni matokeo ya ushirikiano wa wafanyabiashara na kwamba sasa wamejitoa kwa ajili ya kulijenga taifa lao. Naomba ieleweke kuwa tunaheshimu mchango wa kila mlipa kodi katika taifa hili bila kujali ukubwa au udogo wake, kwani kila mmoja ana mchango muhimu katika nafasi yake. Zipo pia changamoto kadhaa Ambazo TRA inakutana nazo hasa kutoka kwa wafanyabiashara wachache wasioaminifu ambao wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kukwepa kodi kama vile matumizi yasiyo sahihi ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti, ikiwemo kushirikiana na baadhi ya wanunuzi kufanya hujuma hiyo. Miongoni mwa mbinu hizo ni pamoja na matumizi ya risiti moja kusafirisha bidhaa kadhaa tofauti katika muda tofauti na katika maeneo tofauti. Lakini pia kula njama na wanunuzi kwa kusafirisha bidhaa zilizouzwa kana kwamba ni uhamishaji wa bidhaa kutoka ghalani kwenda dukani, na hivyo kutumia nyaraka za kuondosha bidhaa ghalani badala ya kutoa risiti za kielektroniki. Na tatu, kuna kuwahadaa wanunuzi kwa kutoa punguzo la bei kwa wanunuzi watakaokubali kutoa risiti za elektroniki zilizopungufu.